Jina langu ni Nzishame Hatibu Hamad,
Unaishi wapi?
mzaliwa wa Micheweni, nikiishi kijiji cha Kwale, ndicho ambacho nilikulia mpaka maisha haya nilionayo, bado nipo kijiji cha Kwale. Mimi nafikiria mapinduzi yalitutoa mbali, hasa sisi watu wa Micheweni, maana watu wa Micheweni tulionekana kama si watu ambao twastahikiwa kupata elimu. Tulipotezwa na kufanywa hawa ni watu duni kabisa, hawana sababu ya kupata elimu ambayo itawaendeleza kuwatoa ujinga na unyonge.
Okay. Hapo kipindi hiki cha kabla ya mapinduzi hiyo.
Hiyo ni kabla ya mapinduzi.
Ehe, ilikuwa kwa vipi Micheweni kipindi hicho?
Micheweni ilikuwa ni ya wachunga mbuzi tu. Hii ilikuwa ni nchi ambayo haithaminiwi katika dola. Wakoloni ni watu ambao kuwa walidharau Micheweni, si nchi ya kuweza kustahiki watu kuwa na elimu. Elimu tulikosezwa. Halafu kulikuja watu wakatuambia, hasa mimi binafsi, kwamba mtakapoingia kusoma sukuli ni chanzo cha kuweza kuingia Ukristo, mtabaua usimama, mtakuwa hamstahiki katika dini yenu ya Kiislamu, haifai hata siku moja kwenda kuingia mambo ya mashule.
Mm.
Kwa hivyo wazee wetu wakalipokea swala hilo. Kwa nini? Maana ya kutosafahamu,
Mm.
tukiingiliwa. Badali yake ilipokuja mwangaza wa kisiasa wa Afro Shirazi,
Mm.
chama cha Hizbu na chama cha ZPP na chama cha Hizbul Watani, ndiyo ilikuwa Hizbul Watani. Sisi Micheweni tukawa ni watu wa chama cha Afro Shirazi Party. Tukaendelea na chama cha Afro Shirazi, tukaendelea kufanya uchaguzi. Mara ya mwanzo tulikatwa mapande ambapo kwa Micheweni walijua ni Afro Shirazi topu, basi walifanya kiti Micheweni tu, maana ilikuwa hakuhesabiwi watu, walikuwa wahesabu viti kwa ujanja wao. Wakakata kiti Micheweni, wakakata kiti Konde Tumbe. Sisi hapa baada ya kupiga kura tukashinda mara ya kwanza. Walipoona bado tumeshinda, wakalikata jimbo la Micheweni baada ya wingu ya pana mpaka Pandani, kwani kule Pandani kuna Hizbu wengi, ili tushindwe. Kwa maana hiyo bado Afro Shirazi ikashinda. Tukaambukia kiti cha candidate wetu alikuwa Ali Sharifu Musa, tukapata kiti chetu cha Afro Shirazi na kiti kimoja mkoani cha Mr. Pindua. Basi na kiti kimoja Bakari wa Bakari Konde. Hawa wakaja wakubwa, Sultani wakati huo bado yupo, wakaja wakubwa wakachukuliwa wakapelekwa Zanzibar. Kufika kule, candidate wetu alikuja hapa usiku, tukamwambia atakufa kupona, kiti chetu kiunganishe na Karume,
Mm.
kiti chetu kiunganishe na Karume. Mohamed Shanti Na Bakari wa Bakari, Ali Sharifu Musa, Afro Shirazi. Viti vitatu hivyo vikawa hiyo ilikuwa ni viti vya ZPP. Tulipofika kule kandidati wetu wakenda katika vikao vyao pale, wakaambiwa kesho tukutaneni ili kuja kusaini. Hapo Shante Hamadi na Bakari wa Bakari walikwenda viunga kwenye Hizbu. Kiti chetu si wa Micheweni. Ali Sharifu Musa baada ya kuchukua kauli yetu alikiunga na Karume, tukapata viti 9, wale wakapata viti 11, wakaunga serikali. Hapo tulikaa kwa muda mchache tena, sitini na ngapi pale tena ilipokuja mapinduzi.
64.
Tulikwenda hivyo, akaja Mzee Karume akatuambia, ndugu zangu, wafuasi wangu, stahamilini wala msinune, sisi tuko tayari na tuko macho, tulieni muda mdogo tu. Sijui ilikuwa tarehe ngapi, siku tuna kikao na Othman Sharifu Musa Micheweni pale, akasema amepigiwa simu niondoke, akaondoka. Tulipindua tarehe 12 Januari, yaliondoka kama tarehe 29 kama hivyo.
12.
Basi kwa maana hiyo tarehe 12 Januari asubuhi yake si tuambiwa mapinduzi tayari, nchi Karume kashichukua. Micheweni tukashangaa, tukasema haiwezekani, hatuna silaha lakini matokeo yake ikawa ni sahihi. Hapo sasa ndipo tulipoanza kuwa Micheweni kuwa na watu. Hapo sasa Micheweni ilijulikana ina watu. Mzee Karume kitu cha kwanza alitamka Micheweni wilaya iondolewe Konde ipelekwe Micheweni.
Wakati kwa kipindi hicho Konde ndio kulikuwa na mji mkubwa.
Konde ndio mji mkuu wa Konde, lakini tamko la Mzee Karume wilaya ipelekwe Micheweni ndiko kunako wenyewe, kabla ya kuja huo wilaya. Lakini swala la kwanza alisema elimu, watu wa Micheweni no wapewe elimu, wawe watu kama watu, wajulikane kama watu. Na inshallah tukajenga mabanda ya kuanza wenzetu kuanza kazi, tukajenga mabanda, elimu bure. Kitu cha kwanza kilitangulia elimu, badali yake njia, ili watu na nyinyi mkiwa na matatizo yenu mbalimbali, iwe ni usafiri hauna matatizo. Hapo tuliendelea na kupata wenetu elimu, wenetu wakajisomea mpaka wakafika mahala na wao kuwa walimu. Basi wahaini waliomdhulumu rais wetu wa mapinduzi Mzee Karume, tulipata masikitiko sana na huzuni na kufikiria wa Micheweni hatutarudishwa kule tulikokuwa. Hapo alishika Mheshimiwa Aboud Jumbe, bado Micheweni imethaminika kama alivyokuwa nayo Mzee Karume. Hospitali bure, tunatibiwa bure. Mashallah, twashukuru serikali yetu ya Mapinduzi imeutoa ujingani Micheweni. Kuna watu ambao wanaweza kupewa nafasi ya serikali sehemu yoyote na wakaweza kuiendesha Micheweni.
Sawa. Mabadiliko ambayo umeweza kueleza sasa tuangazie kijumla. Micheweni, hebu tueleze historia sasa zile nyumba ilikuwa kwaje na maendeleo mengine kwa ujumla.
Mambo ya kwa jumla, masuala ya nyumba, vyumba vyetu vilikuwa ni vibanda tu, kijumba cha mgongo hivi unaishi na wanawako kijumba cha mgongo. Lakini baada ya mapinduzi ilitanuka nchi yetu na maslahi mbalimbali ikawa yanapatikana, maana watoto wetu wanapata nafasi, wanasaidia, wanatusaidia. Baada ya kutusaidia tunajenga majumba yetu kwa nguvu za wenetu wanaopata ruzuku serikalini, na mashallah twashukuru tuko vizuri kwa muda huu.
Sawa, tukielekea katika miaka 60, ukiangalia Micheweni na Pemba nzima kwa ujumla na Zanzibar kwa ujumla, yale malengo hasa ya ASP pamoja na TANU na baadaye CCM, serikali ya awamu ya 8 inaitekelezaje
Serikali ya awamu ya 8 imeongeza maradufu.
kuliko yale mapinduzi?
Tuishukuru rais wetu Hussein amepandisha maradufu. Maana kwanza niseme wazee amewathamini. Hussein wazee amewathamini, amejua kama mimi nimezaliwa na baada ya kulelewa na mie sasa nilee. Wazee kawapatia ruzuku, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, azidi kuendelea. Majengo anaotujengea Micheweni, tunasema kuna maskuli ya ghorofa ambayo ya kimaajabu. Sasa Micheweni kuna hospitali kubwa mzuri ambayo kwamba ni ya maghorofa. Tumejivunia awamu ya 8, tuipigia hongera kama wazee wa Micheweni. Twaomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu zaidi na zaidi, haya anayotufanyia awe na mustakabali mzuri zaidi, tuweze kuendelea. Hivi sasa kule kwetu Maziwa Ng'ombe kwajengwa skuli kubwa kama hilo lililo hapa Micheweni ya ghorofa. Haya ni mambo ambayo tuishukuru serikali yetu awamu ya 8.
Ikiwa nyinyi kama wazee sasa tuko tunaelekea katika miaka 60, Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweza kutekelezaje maono ya Rais Karume?
Mbona kapiga hatua kubwa? Mbona kapiga hatua kubwa? Ule mwelekeo wa Mzee Karume mbona kapiga hatua kubwa? Maana sijaona mabadiliko, akasema elimu sasa mlipe. Sijaona elimu mabadiliko kwamba hospitali mkifika mnunue kila kitu. Bado asisitiza msimamo ule ule wa marehemu Mzee Karume. Bado kijana wetu nzuri, nasisitiza Mwenyezi Mungu amrehemu, azidi kuendelea na kipindi kijacho, basi inshallah tutajitahidi wazee aendelee, amalize miaka 10, na ikiwezekana kwa yabadilika katiba tukaweza kusema aongeze kama wazee wa Micheweni.
Okay. Sawa.
Wazee wa Micheweni tumefurahika naye sana sana sana.
Sawa. Sasa kwa jumla tuangazie licha ya mazuri ambayo umeeleza toka mapinduzi tulipoanza, kabla mapinduzi, baada ya mapinduzi na mpaka sasa hivi serikali ya awamu ya 8, kazi kubwa ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi anaifanya. Lakini bado wako baadhi ya vijana wanaendelea kuaminishwa kwamba hakuna chochote ambacho serikali imekifikia. Tukiwa tunaelekea kwenye miaka 60, wewe kama mzee uliyeshuhudia mapinduzi unawaambiaje wanajamii, unawaambiaje Wazanzibari, unawaambiaje watu wa kisiwa cha Pemba?
Wazee wa kisiwa cha Pemba na vijana na hasa hasa wazee wenye umri wa mia wasipotoshe ukweli.
Wasipotoshe ukweli, waseme ukweli ulivyo. Tulipo na tulikotoka na rais wetu anapotuendesha, wasipotoshe ukweli. Mambo sasa, heshima kwa raia, wapewa heshima ni serikali yao, waendelea kama binadamu ambaye kwa astahiki kupata kula haki, na ndivyo inavyokwenda. Wasipotoshe ukweli. Na vijana wanaweza wakasema chochote, kwa sababu huku nyuma hawakupafahamu tulichofanywa sie ni kipi, hawakufahamu. Leo tuwaambia vijana, kama hamjui ulizeni tulikuwa wapi na sasa mwapi. Watizame se wazee wao, tuna elimu se wazee wao, wao wana elimu ambao kwa imetoka na hii serikali yetu. Wasipoteshe ukweli.